Wakazi wa kata ya Ichunga wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wameondokana na adha ya upatikanaji wa maji kufuatia kukamilika kwa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria utakaokwenda kuhudumia wananchi wa vijiji vitatu katika kata hiyo. Akizungumza juu ya changamoto ya upatikanaji wa maji, wananchi hao wamesema kuwa adha hiyo ilipelekea ndoanyingi kuvunjika pamoja na kusafiri umbali wa kilomita 7 kufuata maji katika mto Tungu, maji ambayo si salama kwa afya zao.
Mwanzoni hali ilikuwa ngumu, maji tulikuwa tunayapata karibu kilomita 7 kutoka mtoni Tungu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru mradi wa Mama Samia, maji tunayapatia nyuma ya ukuta. Ilikuwa tukijidamka kwenda kwenye maji labda saa 9, saa 8, unaporudi mmeo hakuamini tena, anajua kwamba ulienda sijui umefanyaje umefanyaje. Lakini sasa hivi maji hamna shida, tunachota karibu, unarudi hamna shida, unaendelea na shughuli zingine.
Miji imevunjika mno kwa watoto wa kike kwa ajili ya maji ya kuwahi asubuhi kwenda kutafuta maji, lakini sasa hivi wanachota karibu na wanaume wamewaamini. Tunamshukuru mno. Kula tunampa kwa mikono yote, ikiwezekana hata miguu tutainua tumpe kula mama yetu.
Mradi huu umetatua tatizo lililokuwa kubwa sana, sababu maji yalipokuwa yanakatika yale ya mvua tulikuwa tukiyafuata Tungu, mto Tungu huku huko kilomita zaidi ya 7.
Kata ya Ichunga ilikuwa kama vile imesahaulika sana kipindi cha nyuma. Watu wa hapa walikuwa wanahangaika, walikuwa na changamoto ya barabara, maji.
Kaimu meneja kutoka wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Kishapu ameeleza gharama za mradi huo na hatua zilizofikiwa.
Mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi Machi mwaka jana 2023 na unatarajiwa kukamilika katika mnamo mwezi Machi mwezi ujao 2024. Mpaka sasa mradi umefikia asilimia 95 ya utekelezaji. Kazi ambazo zimetekelezwa ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 100,000 katika mnara wa mita 15 ambao tunaliona hapa. Lakini tena kuna tenki jingine Pumbula lenye ujazo wa lita 50,000 katika mnara wa mita 12. Gharama ya mkataba wa ujenzi wa mradi huu ni bilioni 2.8. Hata hivyo, mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa shilingi bilioni 2.2 na fedha hizi ni za malipo kwa matokeo, yani P4R. Vijiji vya Ngundangali, Dugushiru, Kakola vinapata huduma ya maji. Tayari huduma ya maji imeshaanza kupatikana katika vijiji vitatu.
Na fedha za rais zimekuja ni nyingi, lakini mmezisimamia kwa uaminifu mkubwa, ndio maana hatujakutana na changamoto kwenye mradi huu. Zaidi wananchi wanafurahia, na kwa kweli na miradi mingine na yote ikienda katika mfumo huu, sisi kwetu mmeturahisishia kazi, maana ndicho wananchi wanachokihitaji na ndicho sisi tunachokihitaji.
Kikubwa ni kwenda kutunza sasa hii miundombinu ya maji, tusikate haya mabomba, tusije tukaharibu miundombinu ili maji yanufaishe kizazi na kizazi. Tunakumbuka tabu tuliokuwa tunaipata ndugu zangu, tulikuwa tunayasomba haya maji kupitia matela. Mtu anaamka saa 8 za usiku kuja kuyafuata maji mtoni kama mlivyosema, na maji ya mtoni yalikuwa sio safi na nini na salama, watu walikuwa wanahalisha kipindupindu na kadhalika.
Kutoka mkoani Shinyanga, Flora Masalu, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.